Ngai no mwega ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ninaona mko chonjo mbaya sana. Asalala. Hey. Karumandi mumeamua. Karumandi mumeamua. Mimi kwanza nataka niseme watu wa Karumandi, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Gichugu. Mimi na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta rafiki yangu tulikuja hapa tukauliza kura yenu hapa Gichugu na mulitupatia. Mimi nasimama hapa mbele yenu kusema asante sana. Nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutaunda ni ile ya koga na gweka. Nema. Nema. Si tulikubaliana ni ile ya kusema na kutenda? Na ndiyo sababu wakati tulipanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tukasema mambo ya maendeleo ya hapa Kirinyaga lazima iwe katikati ya mambo ya maendeleo ya Kenya. Si ndio? Ndio sababu wakati tunajenga barabara za Kenya, tunajenga barabara za Kirinyaga. Hapa Kirinyaga, mnakumbuka tulikuja tukaanzisha hiyo barabara ya kutoka Kianyaga kuja Kiamutugu kwenda mpaka Kibugu. Ni kweli ama si kweli? Na barabara zingine nyingi tumejenga kilomita 350 ya barabara mpya hapa Kirinyaga. Hata hii barabara yenu, nataka munisikize kwa makini. Tuliwaambia tutajenga hii barabara kutoka pale PI kuja Kiamutugu, kuja hapa Karumandi, kwenda Kimonye, itoke pale Kimonye iende Kamugonda, alafu iende mpaka Kamweti. Hii barabara tayari contractor amefika hapa na hii barabara imeanza, na ndani ya mwaka moja na nusu tutakuwa tumeweka hii barabara yenu lami. Neguo kana tiguo? Neguo. Vile vile tulikubaliana na watu wa hapa Gichugu, mbali na hii barabara tutajenga ile ingine inatoka KTI, sawa sawa, inaenda Ithare, alafu inaenda kule inaitwa Nyagedhoshi, alafu inatoka hapo inaenda Mugumo, alafu itaungana pale Kianyaga na ile barabara tulianza ambayo imefika Kiamutugu. Tunaelewana? Hiyo barabara vile vile inaanza mwezi huu, kwa sababu tunataka wakati tunajenga barabara za Kenya tunajenga hapa za Gichugu vile vile. Na tunaiguithania. Na tunaiguithania. Tunaelewana? Vile vile tulisema hivi, wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima za Kirinyaga. Hapa Kirinyaga ni watu 30,000 peke yao walikuwa na stima, lakini leo tumeunganisha stima, tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Lakini tunajua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi, na ndio mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi.
Watu wa hapa Karumandi tunakubaliana? Gichugu tuihamwe, tuko pamoja. Na mimi nataka tuwaambie vile vile watu wa hapa Kirinyaga, mulikuwa mnaenda Nairobi kutafuta ICU, lakini sasa tuliweka equipment katika hospitali yenu ya headquarters na tukaweka hospitali equipment ingine hapa hospitali ya Kimbimbi. Sasa hakuna haja ya kwenda Nairobi tena, mtapata matibabu yenu hapa Kirinyaga. Nego, kwa sababu masomo ya watoto wetu ni ya muhimu. Tunaelewana? Kwa sababu masomo ya watoto wetu ni ya muhimu, na tulisema tunapanga kuhakikisha kwamba shule za teknolojia college zinajengwa. Tumejengwa ya Mwea, tumemaliza. Tumejenga ya Ndia, tumemaliza. Sasa karibu tunamaliza ya Gichugu, alafu tuanze ya Kirinyaga Central. Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana anapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tupange vijana wetu na ajira tukienda mbele. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Kirinyaga? Gichugu tunaelewana? Lakini sasa wewe mtu ya tarumbeta. Sasa nyinyi watu wa Karumandi, nyinyi mko na Biblia? Mimi nilisoma kwa Biblia ati siku tutaenda mbinguni ndio tarumbeta itapigwa. Sasa hii tarumbeta inapigwa hapa ya leo, kwani tunaenda mbinguni leo? Si hawa watu wa tarumbeta wangoje? Si bado sisi tuko? Wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Sawa sawa? Tunaelewana? Sasa niwaulize, si mnajua hiyo kazi yote tulifanya na serikali hiyo tuliunda? Si mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha mwezi wa 8? Mnajua tuko na nafasi nyingine ya kutengeneza serikali mwezi wa 8? Mko na habari? Mko na habari ama muktasari? Mko na habari ya kwamba tutatengeneza serikali nyingine? Eh? Mko tayari? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Karumandi, tumekubaliana tutaunda hiyo serikali pamoja na nyinyi? Tunakubali? Tunakubali? Ngurumia atiriri, inyuĩ mũrĩ a gũbangwo andũ a Karumandi, ngurumia atiriri, inyuĩ mũrĩ a gũbangwo. Munasemaje? Ate munasemaje? Ate ke? Ate atia? Ate atia? Mumesema hatupangwingwi? Hebu nione wala wanasema hatupangwingwi. Kuna wale wako Nairobi, ati kuna watu wako kwa mahoteli na watu wako kwa maofisi Nairobi, ati wanataka kutupanga na kitendawili. Sasa mimi niwaulize watu wa Karumandi, mimi niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na Uhuru? 2017 Kitendawili alisimama na Uhuru? Sasa saa hizi kuna wanaume wanatuambia ati kati yetu sisi watu milioni 8 tuliosimama na Uhuru Kenyatta, ati hakuna mtu wa kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, my friend, please. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Yaani mnatuambia sisi hawa watu wote milioni 8 tulisimama na Uhuru Kenyatta tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima. Ati sasa sisi hatuna mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kuleta mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Aha, bana, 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 bana. No. Hiyo ni madharau makubwa sana. Sijui kama tunaelewana. Kwani mimi nauliza nyinyi, wale wanatuambia saa hizi ati kitendawili sijui amebadilika. Sisi kwani kitendawili amefika juzi? Si sisi tunamjua? Si tuko na historia yake? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa kupigana mawe? Si ni ule wa kitendawili? Si ni ule ambaye si tunajua mtu ya kitendawili? Sasa mtu ambaye hana track record. Track record yake ni tibim tialala ria. Mimi nauliza nyinyi, ni huyo ambaye tunasema atatuongoza? Mimi nauliza nyinyi, si munaona Musalia Mudavadi hapa? Si munaona Moses Wetangula hapa? Sasa kama Musalia Mudavadi ambaye walifanya na yeye wanasema kitendawili hawezi, Moses Wetangula anasema kitendawili hawezi. Sasa ni sisi ndio tutasema anaweza? Sisi ndio tutasema anaweza? Sasa nyinyi watu wa Karumandi, wacha tuambiane ukweli, tusidanganyane. Hata nyinyi kwa macho yenu mkipima ile mzee ya kitendawili kweli anaweza hii kazi ya kusukuma Kenya hii? Anaweza hiyo kazi? Eh? Na kama hawa watu wanatusukumia kitendawili saa hizi, mbona si wangetusukumia kitendawili siku ile alikuwa bado na nguvu? Sasa wanangoja saa hii amechoka ndio wanatusukumia mtu ya kitendawili. Watu wawache mchezo nani? Ama namna gani? Watu Karumandi, nyinyi muko jeshi ya Hasla ama mtaunga jeshi ya kitendawili? Muko jeshi ya Hasla? Hebu nione kura ya Hasla, kura ya Hasla, kura ya Hasla, kura ya Hasla. Sasa mimi niwaulize, si mnaona jeshi ya UDA yuko hapa? Si Rigathi Gachagua ako hapa? Si Kindiki yuko hapa? Si Njogu yuko hapa? Si Gichimu yuko hapa? Si Minji Minji yuko pale? Mimi nawauliza, mnakubali tuungane na Mheshimiwa Musalia Mudavadi? Mnasema tuungane na Moses Wetangula? Tuunganishe UDA na ANC na pamoja na Ford Kenya, ndio tufukuze kitendawili mapema, tumuweke express round 1 aende Bondo. Ama mnasemaje watu wa Karumandi? Mnasema tuungane? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Tumekubaliana na sisi tumeungana kwa sababu tuko na ajenda na tuko na mpango na tuko na sera, na tumesema ajenda yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. That is our priority number 1. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agroprocessing, value addition, manufacturing, mambo ya housing na miradi ambayo itatoa ajira kwa vijana wetu hawa wa Kenya. Ajenda yetu namba 2, tunasema wera ni wera.
Hata kama biashara yako ni kidogo, mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini, ndio kila mmoja wetu aweze kupata pesa ya kuinua biashara yake bila ya kukopa kwa Fuliza na bila ya kukopa kwa Mashailo. Tunaelewana? Jambo letu la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tunataka tupunguze gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,000, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tunasema ni jukumu letu kama serikali tutafute soko mzuri ya kahawa, tutafute soko mzuri ya majani, tutafute soko mzuri ya maziwa, ili kila mkulima aweze kuweka pesa kwa mfuko na watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na jambo letu la nne, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kwa sababu tumesema hivi, kila Mkenya by December this year utakuwa na bima ya afya ya NHIF, na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe, asiuze ng'ombe yake, asiuze mali yake, mambo ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya NHIF. Tumekubaliana jameni? Neturaiguithania, neturaiguithania fio fio, tumekubaliana. Hebu nione wala anasema tutakubaliana. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza, tunasema wera ni wera. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema wera ni wera, tuseme pesa mfukoni. Wera ni wera. Wera ni wera. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Sema earthquake. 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 Asante sana. Mimi naona earthquake imeingia hapa. Kirinyaga inataka kupima earthquake iko namna gani? Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Tulia tu, tulia tu sasa, weka mambo yako chini, wache ifanye kazi yake. Leo kuna vyombo vya habari ama magazeti yamesema ati wametoa kura za maoni, opinion polls, na kwa hizo opinion polls wanasema ati mtu wa kitendawili rating yake hapa imepanda juu. Ni ukweli? Ni ukweli? Hai, tusidanganyane, ni ukweli? Si ukweli eh? Hiyo ni porojo. Na leo tunataka tuwaeleze hivi, wale wanasema ati wanafanya opinion polls, nataka wasikie. Kule Zambia kuna rais mmoja alikuwa kule anaitwa Lungu. Yeye akiwa na serikali, akiwa na deep state, akiwa na kila kitu, alijaribu akajaribu, lakini wananchi wa Zambia wakakataa, wakasema wanataka yule kiongozi ambaye ana wananchi nyuma yake na hawataki mambo ya deep state. Kwa hivyo sisi tunaambia wale wa opinion polls, hata mkijaribu kuunda hesabu yenu, nataka mjue Wakenya wameamua kuanzia hapa Karumandi mpaka Lungalunga mpaka kule Malaba, wameamua kwamba rais wa Kenya, kiongozi wa Kenya, serikali ya Kenya iko hapa hapa kwa watu wa Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Wasitudanganye bwana, wasituletee. Na mimi nataka nieleze rafiki yangu Uhuru, wewe Uhuru umetusaidia. Uhuru ametusaidia sana, na mimi nataka nieleze ametusaidia namna gani. Mimi na Ruto Hasla tulibeba huyu tinga, huyu kitandawili 2007, 2008. 2013 kitandawili akabebwa na Weta na Kalonzo. 2017 mimi nikabeba kitandawili, Kalonzo akabeba kitandawili, Weta akabeba kitandawili. Ndugu, nataka nimwambie huyu jamani mzito, habebeki, habebeki. Sasa ndio mimi nasema Uhuru, umetutolea mzigo ule ulitushinda kubeba, sasa wewe ndio unabeba. August mwaka huu utachoka vile sisi tumechoka. Si namna hiyo? Atachoka. Na nyinyi mmechoka, hata sisi tumechoka. Tunaelewana? Huo ni mradi, Azimio ni mradi, na sisi tunataka tulenge uchumi. Ruto na UDA wanalenga kuinua hali ya uchumi, wanasema bottom up. ANC tunasema tunataka uchumi bora kwa kila mtu, tunataka pesa mfukoni, an economy that works for all. Weta Ford Kenya wanasema wanataka sawa, usawa na haki kwa mambo ya biashara na uchumi. Mimi nataka tuambie Wakenya, hiyo ajenda ndio imetuleta pamoja. Kwa hivyo ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tunataka tuchape Azimio kiboko ya siasa kwa round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Hatutaki hesabu irudiwe. Hatutaki huyu jamaa aende kotini. Hatutaki apeleke Supreme Court. Tunataka tumshinde mchana saa 3 ya asubuhi. Tuko pamoja pale? Hebu tuone kama watu wameamua. Mumeamua? Mumeamua? Asanteni sana. Sasa wacha nimpashe ndugu yangu Baba wa Roma Moses Wetangula.
Ndugu wa Karumandi, hamjambo? Hamjambo tena. Muriega. Mimi nina furaha sana kuona mimi mmechangamuka sana. Tumekuja hapa Mlima Kenya kuthibitisha yale magazeti inasema ati kitendawili ameanza kupanda kwa mlima, anapanda anapanda. Ni kweli? Ni maheni, ni maheni. Sisi kama Kenya Kwanza tumejitolea kutengeneza na kuunda serikali ya awamu ya tano, serikali ambayo itazingatia maslahi ya mwananchi wa kawaida. Hapa Karumandi hata tunataka mtoto wa Mama Pima asome mpaka university akuwe engineer au daktari kupitia kwa malipo ya serikali. Tunataka kuhakikisha mkulima wa Kenya anapewa kipaumbele ili apate manufaa kwa kazi yake. Hapa tukiwa Kirinyaga, tunajua hii ni kaunti ambayo iko very productive. Tutahakikisha mazao yenu, ikiwa majani chai, Ikiwa kahawa, ikiwa French beans, ikiwa mchele, ikiwa kila kitu inasaidiwa kupata soko na pesa ya kutosha kurudi kwa mifuko ya mkulima. Sisi kama serikali tumesema kila mahali kwamba Rais Uhuru Kenyatta aige mfano wa Mzee Mwai Kibaki. Mzee Mwai Kibaki aliongoza nchi ya Kenya, uchumi ukakua, na wakati wake ulifika alienda nyumbani polepole. Hakuletea Wakenya mradi wa kitendawili. Nyinyi mnataka aige mfano wa Mzee Kibaki? Hebu tuone kwa mkono. Jambo la mwisho ni kuwaomba ndugu zetu, tumetembea Kenya mzima, kule Ingo Kenya iko sawa, tumekuja Mlima Kenya tunaona mambo iko sawa, tumeenda Pwani mambo iko sawa. Tunataka kuwaomba na kuwarai ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 kura yenu yaangukie Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. And we want to assure you that we shall not let you down. Tutawafanyia kazi vilivyo, tutakuwa waaminifu kwenu na tutahakikisha kila Mkenya ana nafasi ya kuwa na pesa mfukoni. Asante sana na Mungu awalinde.
Aya, niko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Haya, haya, andũ a Karumande mũrĩega? Haya, haya, andũ a Karumande mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Harambee! Harambee! Ndauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Andũ a Karumande nĩguo mumĩrĩte. Kaĩ mũkenete atĩa? Nĩ njamba ĩno nĩyo mũrenda? Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩrarumwo, ĩno ĩrahĩtwo nĩ kĩmũndũ, ĩno ĩragirio gũthiĩ Ũganda, nĩyo mũrenda? Ĩno nĩyo angatio, angatio, angatio. Nĩ andũ aigana marauga nĩyo? Andũ a Karumande, ngoja kidogo, ngoja wewe vijana, ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo, wewe tarumbeta, ngoja kidogo. Andũ a Karumande, nĩ mũĩ ndatũraga gũkũ kwanyu, ndathomeire Kĩanyaga form 1 to 6 na ndarĩ DO ha Kĩanyaga. Gũtirĩ kũndũ itoĩ gũkũ, gũkũ Thumaita, Guama, kũrĩa Kagongo, gũkũ gũtirĩ handũ itoĩ. Na ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndaigua mũtinatua macani nĩ kwenda njamba ĩno ma nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Karumande. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, guothe marauga nĩ William Samoei Ruto. Gũkũ nĩguo marauga. Nĩ andũ aigana marauga nĩ Ruto? Ngĩrĩkia, ngoja kidogo wewe, ngoja kidogo. Ngĩrĩkia, Rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumesikia utakuja hapa na tunakukaribisha. Tungetaka ukuje kwanza upige shukurani kwa miaka 10 tulikupigia kura. Ukimaliza utuambie kwa heri ndio tukubariki. No tondu nĩ tũraigua nĩ ũgwĩta andũ kũrĩa Sagana, inyuĩ nĩ mwĩtĩtwo, nĩ mwĩtĩtwo, na tondũ metagwo Sagana makaheo mũndũ 10,000, Turenda mũndũ wothe waikĩirie Uhuru kura etwo Sagana aheo 10,000 cia gũcokerio ngatho. Nĩguo nĩ andũ aigana marauga Uhuru atwende ithuothe atũhe kĩndũ, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Raila nĩ arĩaga kĩndũ gĩake na nĩ rĩa mũthura rĩ, ona ithuĩ tũngĩrĩa rĩ tũtingĩthũa. Nĩguo na tũrera Uhuru atĩrĩrĩ, tũkwendete mũnene, ũke ũtũgeithie na ũtugĩre kwa heri, no ndũgatũrehere kĩmũndũ kĩu kĩgũrũki, tondũ we president we ithuĩ thikĩrĩria, ithuĩ tũtiũĩ nĩ kĩgũrũki. Uhuru wa Kenyatta nĩwe watwĩrire nĩ kĩmũndũ kĩgũrũki. Nĩ atwĩrire kana ndatwĩrire? Nĩ atwĩrire kana ndatwĩrire? Mũrĩ mwaigua kũndũ gĩathire gĩgĩthondekwo gĩkĩhona? Nĩ andũ aigana makũrũgama na njamba ĩno? Asanteni sana, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Asante.
Haya, niko na seneta wa kutoka kaunti ya Kakamega.
Haya, Kirinyaga oye! Mimi ndio naitwa Cleophas Malala, seneta wa kaunti ya Kakamega. Leo sisi tumetoka kule Ingo na tumekuja na Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Weta, na tumekuja kuonyesha kwamba sisi kama chama cha ANC na Ford Kenya tumeungana na huyu muungwana anaitwa Hustler. Tumefanya makosa? Na huko Western Province, huko Ingo, tumekubaliana kwamba ni lazima tuwe katikati ya serikali. Lakini vile nimekuwa nikikuja hapa leo, nimesoma gazeti nikashtuka sana. Ati gazeti inasema ati ule mzee wa kitendawili ati yako juu ya huyo Hustler hapa kwenyu. Hiyo ni ukweli? Ati hiyo gazeti kupitia opinion poll ati inasema Uhuru Kenyatta ndio ataamua vile mtapiga kura. Ati hiyo gazeti inasema on Thursday Uhuru anakuja hapa Sagana na ako na pesa mingi, anataka kuwapatia shilingi 20,000 20 20 20. Nyinyi mtasaliti huyo Hustler? Mtasimama na yeye? Wangapi watasimama na Kenya Kwanza? Bwana Yesu awabariki. Thank you.
Haya, tuko na muungwana hapa anatafuta kiti ya MCA.
Mũrĩega andũ a Karumandi, mũrĩega? Mpande tu.